Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu linatoka katika Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 7 unasema, heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Tujiulize, rehema ni nini? Rehema ni ile hali ya kuamua kuachilia kitu ambacho wewe umefanyiwa kiovu. Ni ile hali ya kuachilia yale machungu na ile hali ya kuwa na huruma. Hiyo ni rehema. Biblia inasema heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Watu wengi siku hizi tumekosa kuwa na rehema. Mtu anapokutendea kitu, wakati mwingine unaweza kusema nimesamehe, unaweza kusema nimeachilia, lakini ndani yako hakuna rehema. Tunaona watu wengi sana wanaishia katika maisha ya kupambana, huenda wakati mwingine na vitu ambavyo wanapoteza muda tu kupambana navyo. Unaona, wakati mwingine mtu amepita, amekwambia neno fulani, umekwazika. Yeye huenda amekwambia tu, inawezekana kwa utani, lakini ukakwazika. Unaona, baada ya kukwazika wewe ukachukulia poa, hujamfuata na kumwambia, unaona, kwamba ndugu yangu hapa umenikosa. Na Biblia inasema kwamba kama ndugu yako una kitu naye, hakikisha kwamba jioni isifike. Lakini imepita mwezi, imepita miaka na inakuathiri moyo wako. Kwa nini? Hauna roho ya rehema. Leo tunapoenda kwenye maombi, tunaenda kuomba kwamba Mungu akupe neema ya kuwa na roho ya rehema. Amina. Tunaona kwamba katika Mithali Biblia inasema kwamba moyo wenye furaha ni dawa. Kama moyo wenye furaha ni dawa, kumbe moyo ambaye hauna furaha ni ugonjwa huo. Unaona, kuna magonjwa mengi ambayo yanazalishwa kutokana na moyo kutokuwa na furaha. Kuna magonjwa mengi sana ambayo yanazalishwa kutokana na moyo kutokuwa na ile changamko. Hii inatokana na hali ya kutokuwa na rehema, hali ya kutoachilia mambo. Unaweza kuwa umefanyiwa kitu, mtu amekukwaza, kukwaza miaka mingi iliyopita, bado unashikilia. Lakini kwa nini? Kwa sababu hauna ile roho ya rehema. Biblia inasema kwamba ukiwa na rehema utapata rehema. Umefanyiwa kitu hujaachilia, na kwa sababu hujaachilia inatokea na wakati mwingine wewe watu ukawafanyia hivyo, na ukiwafanyia hivyo wao inawezekana wao wana moyo ya kuachilia, na kama wana moyo ya kuachilia, umewafanyia mabaya, utahisi na wewe mwenyewe kwamba hawajakusamehe. Unaweza hata mtu amekukosea ukamwomba samahani, ukamwomba radhi, akasema ameisha, lakini ukatembea katika hali ya kujihukumu, katika hali ya kujiona kwamba wewe umekosa, wewe hufai, lakini ulishamuomba radhi. Huenda ulimtukana mtu, ulimtukana, ulimsengenya, akasikia, baadaye akakufuata, kwa nini ndugu yangu umenifanyia hivi? Ukamwomba radhi akaisha. Lakini wewe kwa sababu hauna hiyo roho ya rehema unaendelea kujihukumu. Biblia inasema heri wenye rehema, maana watapata rehema. Rehema inatoka na hili neno, inabeba, ni kitu ambacho kinabeba mambo mengi sana, na vile vile kinamaanisha ni ile hali ya wewe kuachilia, kusamehe, kujisamehe. Usipokuwa na roho ya rehema, hautapata rehema kutoka kwako mwenyewe, hautaweza kujisamehe, na usipoweza kujisamehe, Mungu kadhalika hata kusamehe. Kwa hivyo utaendelea kuishi maisha ya utumwa na mateso. Vile vile hata unapokutana na ndugu yako utapata rehema. Kuna rehema zingine za unadhania kwamba bado hajanisamehe, manake ile sasa yule ndugu yako inawezekana amekusamehe, lakini ukabaki nalo wewe moyoni, unajihukumu. Mungu naye anakuwa kwa sababu lile kitu kipo, unaona, bado una grudge naye. Mungu inawezekana Mungu vile vile anakuwa hajakusamehe. Wakati mwingine ndugu yako akikusamehe na Mungu pia anakuwa anapitisha msamaha, lakini kutokana na wewe hali ya kujihukumu hukumu, unaendelea kuwaza mabaya. Hayo mabaya unayoendelea kumwazia mwenzako, Mungu kule anakuhesabia.
Kwamba wewe ni mkosa. Unaona, si mkosa kwa sababu ulimtendea kile kitu kibaya, ni kwa sababu amekusamehe, sio kosa. Kosa lako ni kuendelea kuwa na mawazo mabaya kwamba fulani huenda ananichukulia mimi vibaya, fulani ananichukulia mimi vibaya. Lakini tuje kwa upande wako pia wewe kama wewe, mtu amekuja kukuomba msamaha, umesema nimemsamehe, lakini unasema kwamba nimemsamehe lakini sitakuja kusahau, nimemsamehe lakini yule mtu bwana, hapana, lazima nitafanyia kitu fulani. Hiyo inakuwa sio rehema. Utaishi maisha ya kutopata rehema kwa Mungu, na hata mambo yako mengine wakati mwingine hayafanikiwi, haufaulu, hausongi mbele. Kwa nini? Kwa sababu hauna moyo wa rehema. Leo kuwa na moyo wa rehema, achilia. Ukiachilia, na hata Mungu anakuwa na radhi na wewe, anakuwa na radhi na maombi ambayo unaenda kumwomba, anakuwa radhi na kile ambacho unaenda kumsihi. Huenda katika biashara yako unafeli kwa sababu tu umekosa tu rehema. Mtu alikukopa hamjakulipa miaka na miaka, na huenda ni pesa kidogo tu, shilingi 1000, kitu ambacho ungeweza kuachilia, lakini kila ukikumbuka unaumia moyoni, unaumia moyoni, unaumia moyoni, unaumia moyoni. Kuna vitu vingine si lazima kuvishikilia ambavyo vitakupotezea muda. Sasa tunapoenda kuomba Mungu, tukuombe Mungu akupe neema, neema ya kuwa na rehema. Biblia inasema kwamba heri watu wenye rehema, maana hao watapata rehema. Utaishi maisha ya amani. Kwa rehema inaleta amani moyoni mwako. Rehema inaleta furaha. Rehema inaleta upendo. Rehema inaleta kuwa mwepesi. Wakati mwingine unakuwa na uzito, unakuwa na magonjwa, unapata magonjwa ya kansa, unapata magonjwa ya moyo na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu hauna rehema. Tuende kuomba. Fatisha maombi haya, naye Mungu anaenda badilisha maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba unisamehe kwa kutokuwa na rehema. Naomba pia unisamehe kwa maovu yote niliyotenda. Bwana, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Hebu endelea kuomba, muombe Mungu akupe roho ya rehema. Nami nakuombea neema, Mungu akupe roho ya rehema. Baba, tazama katika jina la Yesu, huyo mtu ambaye yuko mahali hapa, ambaye ananisikiliza, mpe roho ya rehema, mpe roho ya rehema ili kwamba maisha yake yaweze kubadilika. Amepitia changamoto nyingi mbalimbali katika maisha yake, amepitia magonjwa mbalimbali. Bwana, haya magonjwa yanatokana na hali ya kutokuwa na rehema. Bwana ukamponye hayo magonjwa yanatokana na hali ya kutokuwa na rehema. Mungu ukamponye, mpe moyo wa kuachilia, mpe neema kuachilia, mpe neema ya kusamehe, kusamehe moja kwa moja, kujisamehe yeye mwenyewe, kusamehe wale waliomkwaza, kuwasamehe wale ambao wamemuudhi na kumuumiza sana, maumivu ambayo ni makubwa katika maisha yake. Mpe neema ya kuachilia, mpe neema ya kupenda wewe katika jina la Yesu Kristo. Basi baada ya maombi haya, amini Mungu anaenda kukuimarisha. Na kama utakuwa unahitaji ushauri zaidi, basi tutumie email kwenye email yetu tanzaniagospel@yahoo.com, tanzaniagospel@yahoo.com. Mungu akubariki. Lakini kama hujaokoka na unahitaji kuokoka, mfuatisha sala hii. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na zisizozikumbuka. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa, katika jina la Yesu, amen. Basi kama umeomba sala hii, amini kwamba umeokoka. Tafuta kanisa linahubiri wokovu ili uweze kukulia wokovu. Mungu akubariki. Asante sana. Amina.